Zaidi ya kaya 50,000 za jamii ya Pangani na Wamasai zilizoko mkoani Tanga zinatarajiwa kupewa teknolojia za kupikia kwa lengo la kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa na kuhifadhi rasilimali za asili za taifa. Hayo yamesemwa mkoani Mwanza na Sofia Donald, mjumbe wa Muungano wa Jinsia na Mabadiliko ya Tabia Nchi Tanzania, katika kikao na waandishi wa habari. Amesema mpango huo umekuja baada ya kubaini kuna uharibifu mkubwa wa mazingira wilayani Pangani unaotokana na matumizi makubwa ya mkaa na kuni.
Mpango huu mkubwa unajaribu kujibu changamoto kubwa za ukataji miti, uharibifu wa udongo na uchafuzi wa hewa ndani ya nyumba katika jamii za Pangani na Wamasai. Jamii za Pangani na jamii nyingine za Tanzania zinategemea sana mkaa na kuni kwa kupikia. Hivyo inakadiriwa kuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira kama vile jamii ya Wamasai nayo inayokabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ya kuhamahama au kuhamishwa. Kwa hiyo vyote hivyo vinahitaji suluhisho endelevu. Kama tunavyofahamu, mila na desturi zetu za Kimtanzania zinamweka mwanamke na kumfanya awe na jukumu kubwa la kuhakikisha anatafuta nishati ya kupikia. Kwa hiyo anapoteza muda mrefu, lakini vile vile anashindwa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Mbio za mwaka huu zinalenga kukusanya fedha na kuhamasisha watu kusaidia teknolojia za kupikia safi kwa wanawake katika jamii ya Pangani na jamii ya Wamasai waliohamishwa kutoka Loliondo waliohamia katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni. Tukio hili kubwa kwetu, lakini na kwa Watanzania nzima, tumelipanga kufanya tarehe 28 Septemba katika mji mzuri wa Pwani wa Pangani mkoani Tanga, Tanzania. Kama tunavyofahamu, serikali yetu hii ya awamu ya sita ilizindua mkakati wa kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tunapofanya hizi mbio za marathoni za mabadiliko ya tabia nchi ni katika kuunga jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuhifadhi mazingira, lakini na kumuondolea mzigo mkubwa mwanamke na kuchochea usawa wa kijinsia. Kwa hiyo katika mpango wetu huu tunapanga kupunguza uchafuzi wa hewa, ule uzalishaji wa gesi ukaa ambao unafanyika ndani ya nyumba kwa kutumia nishati ambayo sio safi ya kupikia, lakini tunategemea kuboresha afya hasa hasa ya kina mama ambao ndio wanatumia muda mrefu katika kukusanya lakini na kufanya majukumu ya nyumbani ikiwemo kupika. Lakini vile vile tunategemea kuhifadhi rasilimali za asili ikiwemo miti ambayo imetumika enzi za mababu zetu kama dawa ambayo kwa sasa hivi watu wanaikata kwa ajili ya kutumia kuni. Kwa hiyo tunategemea ni kuhifadhi. Aidha, tukio hili tunategemea litaongeza uelewa juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa watu walio katika mazingira magumu, hasa hasa wanawake, wavuvi na wakulima wadogo, na kuendelea kuhamasisha ushiriki wa jamii katika kuhifadhi mazingira na maendeleo endelevu, na kuendelea kuhamasisha jamii waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, jina la tukio letu ni Marathon Mabadiliko ya Tabia Nchi 2024. Mahali itapofanyika ni Pangani katika mkoa wa Tanga, Tanzania. Lakini tunategemea kuwa na washiriki ambao tunaamini wataungana nasi katika jitihada hizi, wanariadha wa ndani ya nchi ya Tanzania, nje ambao ni wa kimataifa kama jirani zetu Kenya, lakini mashirika ya kimataifa na mashirika ya ndani, wafadhili wa makampuni mbalimbali, pamoja na wanajamii wenye mlengo sawa na sisi wa kuendelea kuhifadhi mazingira, lakini na kuweza kuchangia katika jitihada za serikali. Tunategemea kuwa na vipengele mbalimbali katika mbio zetu hizi. Tutakuwa na kipengele cha kukimbia kwa kilomita 21, na wapo wale ambao tumewawekea kilomita 10, lakini vile vile tutakuwa na kilomita 5, na tunaamini mbio hizi zitakuwa zinawafaa wanariadha wa ngazi zote.
Kwa sababu hatukuacha na watoto. Tunapozungumzia swala la jinsia, tunamaanisha makundi yote katika jamii wakiwemo na watoto. Kwa hiyo tunaamini kilomita 2.5 zitawalenga watoto wadogo, lakini kuanzia miaka 18 kushuka, lakini bado tuna watu wengine ambao ni wagonjwa na wenye kuona au wenye shauku ya kuhifadhi mazingira wanaweza wakashiriki. Lakini sambamba na hizi tumeandaa maonyesho ya utamaduni yanayojumuisha tamaduni za pwani pamoja na Wamasai. Vile vile tutakuwa na maonyesho ya teknolojia za kupikia za nishati safi ya kupikia mbalimbali ambazo zitakuwa zinakidhi mahitaji ya Watanzania. Lakini vile vile tutakuwa na semina za kielimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na maisha endelevu.
Kwa majina naitwa Yohana Orinda Ademba. Niko hapa kuweza kuzungumzia manufaa ya fedha zitakazopatikana katika mbio hizi za marathon ya mabadiliko ya tabia nchi. Fedha hizi zitasaidia moja kwa moja ununuzi na usanikishaji wa teknolojia za kupikia safi. Pia zitaweza kuboresha kwa kiasi kikubwa matokeo ya afya na kupunguza uharibifu wa mazingira katika jamii. Tukio hili pia linalenga kuwawezesha wanawake na vijana kupitia mafunzo ya mbinu za kupikia safi. Mbio hizi za mabadiliko ya tabia ya nchi 2024 zinakaribisha ushirikiano wa NGOs za ndani pamoja na nje, wafadhili wa makampuni na vyombo vya habari ili kuweza kuongeza athari za tukio hili. Hivyo basi, tunapenda kuwaomba wote kuweza kujiunga nasi kufanya mabadiliko, maana ushiriki wako na msaada katika mbio za marathon ya mabadiliko ya tabia nchi 2024 utaiwezesha jamii ya Kimasai kuwa na suluhisho endelevu la kupikia. Lakini pia mnaweza mkatupata kwa simu namba 0745 950 950.